Matendo sura ya 21.
Tulipokwisha kuagana nao, tukasafiri ndani ya chombo na kwenda mara moja mpaka kwenye kisanga cha Kosi. Kesho yake tukafika katika muji Rodo, na kutoka kule tukafika katika muji Patara. Kule tukakuta chombo kilichokuwa kikienda katika nchi ya Foinikia, tukaingia ndani yake na kusafiri. Tulipoanza kuona kisanga cha Kipuro, tukikiacha kwa upande wa kusini na kuelekea katika jimbo la Suria, tukaezeka kwenye kivuko cha Tiro, kwa maana ni pale chombo kilipaswa kupakuliwa mizigo. Kule tukakuta wanafunzi na tukakaa pamoja nao muda wa juma moja. Nao wakiongozwa na Roho Mutakatifu wakamwambia Paulo asiende Yerusalema. Lakini muda ule ulipotimia, tukaondoka na kuendelea na safari yetu. Waamini wote pamoja na wanawake na watoto wao wakatusindikiza mpaka mbali na hata kufika kwenye kivuko cha muji. Kule sisi wote tukapiga magoti na kuomba. Kisha kuagana, tukaingia ndani ya chombo, nao wakarudi kwao. Kutoka Tiro tukaendelea hata tukafika Tolemai, na pale tukamaliza safari yetu ya bahari. Kule tulisalimia wandugu zetu waamini na kukaa nao muda wa siku moja. Kesho yake tukaondoka na kufika katika muji Kaisaria. Kule tukaenda kupanga katika nyumba ya muhubiri Filipo, aliyekuwa mmoja kati ya wale watu saba waliochaguliwa Yerusalema. Yeye alikuwa na wabinti wane waliokuwa hawajaolewa, waliokuwa na zawadi ya kutabiri. Nasi tulipokuwa tumekwisha kukaa kule siku nyingi, nabii mmoja aliyeitwa Agabo akafika kutoka Yudea, akatufikia, akatwaa mkaba wa Paulo, akajifunga miguu na mikono yake mwenyewe na kusema,
Roho Mtakatifu anasema, Wayuda watamfunga mutu mwenye mkaba huu namna hii kule Yerusalema na kumtoa kwa watu wa mataifa mengine.
Basi tuliposikia maneno hayo, sisi pamoja na watu wa Kaisaria tukamusihi Paulo asiende Yerusalema. Lakini Paulo akajibu,
Kwa sababu gani munalia na kunivunja moyo? Mimi niko tayari, si kwa kufungwa tu kule Yerusalema, lakini hata kufa vile vile kwa ajili ya jina la Bwana Yesu.
Tulipoona kwamba amekataa shauri letu, tukanyamaza na kusema,
Mapenzi ya Bwana yafanyike.
Nyuma ya siku zile tulizokaa kule, tukafunga mizigo yetu na kwenda Yerusalema. Wanafunzi wa moja toka muji Kaisaria wakatusindikiza na kutufikisha kwa Munasoni, mutu wa Kipuro, aliyegeuka mwamini tangu siku nyingi, kusudi tupate kupanga kwake. Tulipofika Yerusalema, wandugu waamini wakatupokea kwa furaha. Kesho yake tukaenda pamoja na Paulo kwa Yakobo, na wazee wote wa kanisa walikuwa kule vile vile. Kisha kuwasalimu, Paulo akaanza kuwaelezea neno kwa neno mambo yote Mungu aliyofanya kati ya mataifa mengine kwa njia ya kazi yake. Nao waliposikia maneno hayo, wakamsifu Mungu na kisha wakamwambia Paulo,
Ndugu, unaona namna maelfu ya Wayuda walivyoamini, nao wote wanajitolea sana kwa kushika sheria. Lakini wamesikia habari juu yako kwamba unawafundisha Wayuda wote wanaokaa katika nchi za mataifa wasishike sheria ya Musa. Umewakataza wasiwatahiri watoto wao wala kufuata desturi zetu za Kiyuda. Hakika watu wale watasikia kwamba umekwisha kufika. Basi tufanye nini? Kwa hiyo ufanye kama hivi tunavyotaka kukuambia. Hapa tuko na watu wane waliofanya kiapo mbele ya Mungu. Kwenda ujiunge na watu wale katika ibada ya utakaso. Nawe uwalipie malipo yanayoamuriwa kusudi wapate kunyolewa. Hivi watu wote watajua kwamba habari zile walizoambiwa juu yako zilikuwa za uongo mutupu. Na zaidi ya hii watajua kwamba unafuata sheria ya Musa katika maisha yako. Lakini kwa ngambo ya watu wa mataifa mengine walioamini, tumekwisha kuwaandikia juu ya mambo tuliyoamua. Tumewaamuru kwamba wasikule vyakula vilivyotolewa kwa kutambikia sanamu, wasikule damu wala nyamafu, na waepuke uasherati.
Halafu kesho yake Paulo akaenda na wale watu wane na akajitakasa pamoja nao. Kisha akaingia ndani ya hekalu na kutangaza wakati siku za utakaso zitakapotimia na sadaka itakayotolewa kama malipo kwa ajili ya kila mmoja wao. Zile siku 7 zilipokaribia kutimia, Wayuda wamoja waliotoka katika jimbo la Azia wakamuona Paulo ndani ya hekalu. Wao wakashawishi watu wote waliokusanyika, wakamkamata wakilalamika,
"Ninyi wananchi wa Israeli, mtusaidie. Huyu ndiye mutu yule anayefundisha kwa watu wote nafasi zote maneno ya kudharau taifa letu, sheria ya Musa na hekalu hili. Na zaidi ya hii, amewaingiza watu wa mataifa mengine katika hekalu, na hivi amechafua pahali hapa patakatifu."
Walisema hivi kwa sababu walikuwa wamemuona Paulo katika muji pamoja na Mwefeso mmoja aliyeitwa Trofimo. Nao walizani kwamba Paulo alikuwa amemuingiza katika hekalu. Muji wote ukajaa fujo na watu wakakusanyika pale mbio mbio. Wakamkamata Paulo na kumkokotea mpaka nje ya hekalu, na mara moja wakafunga milango yake. Walipotafuta kumuua Paulo, habari ikamfikia mwongozi wa kundi la waaskari kwamba mji wote wa Yerusalema umejaa fujo. Mara moja akatwaa waaskari pamoja na wakubwa wao na kwenda nao haraka pale watu walipokusanyika. Nao walipomwona huyo mwongozi pamoja na waaskari wake, wakaacha kumupiga Paulo. Halafu huyo mwongozi akamjongelea Paulo, akamkamata na kuamuru afungwe na minyororo miwili. Kisha akauliza, "Mutu huyu ni nani? Naye amefanya nini?" Wamoja katika makutano walikuwa wakilalamika na kusema hivi, na wengine hivi. Basi kwa kuwa yule kiongozi hakuweza kupata jibu kamili kwa sababu ya makelele, akaamuru kwamba wamupeleke Paulo ndani ya upango wa waaskari. Paulo alipofika kwenye ngazi, waaskari walilazimishwa kumubeba kwa sababu makutano yalitomboka sana. Maana wote walimfuata nyuma wakilalamika,
Auawe! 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 Auawe!
Waaskari walipotaka kumwingiza Paulo katika upango, akamuuliza mkubwa wa kundi la waaskari,
"Unaweza kuniruhusu kukuambia neno moja?"
Yule mkubwa wa kundi la waaskari akamuuliza,
"Unajua Kigriki? Wewe si yule Mumisri aliyeleta fujo siku hizi na kuongoza wauaji 4,000 kwenda naye katika jangwa?"
Paulo akajibu,
"Mimi ni Muyuda, mzaliwa wa muji Tarso katika jimbo la Kilikia. Ninatoka katika muji unaosifiwa sana. Tafadhali uniruhusu kusema na watu hawa."
Yule mkubwa wa kundi la waaskari akamruhusu. Basi Paulo akasimama juu ya ngazi, akainua mkono kwa kuwaalika watu wanyamaze. Na watu waliponyamaza kabisa, Paulo akawaambia maneno haya katika lugha ya Kiebrania.